Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema tukaweza kukutana hapa. Lakini baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwafikisheni salama, na inshallah tunamuomba aendelee kutulinda, kutupa ulinzi, mmalize majukumu yenu salama na mrejee majumbani salama. Kwa niaba ya Waislamu wote wa mkoa wa Kagera tumefarijika sana kwa ujio huu, tunashukuru sana. Lakini kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Kagera tunawashukuru sana BAKWATA na tunawapongeza sana kwa kitega uchumi ambacho mmeamua kuja kutuwekea Kagera. Tumefarijika na tunawapongeza sana kwa sababu tunaamini kwamba kama BAKWATA mngeweza kwenda kuwekeza mkoa mwingine wowote, hata ule ambao una mzunguko mkubwa, lakini mkatufikiria sisi, mkatuthamini sisi, mkatujali sisi. Tunawashukuru sana na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Na tunajua mnafahamu kwamba milango imejaa kabla jengo halijaisha kutokana na uhitaji. Kwa hiyo mmewekeza mahali sahihi na sisi tutawapa kila sapoti. Tunawashukuru sana. Na kwa upande wetu kama serikali, kama nilivyosema awali, tunafarijika sana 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 na namna ambavyo shekhe wetu wa mkoa na wasaidizi wake wanavyoendesha BAKWATA katika mkoa wetu wa Kagera. Hatuna malalamiko, hatuna migogoro ya kugombea misikiti. Shekhe wetu misikiti ya kwake ni ya kwake na ya wenzake imebaki kuwa ya wenzake. Hajashikwa na tamaa ile ya kusema waumini wamejenga msikiti aende akaukwapue, au waumini hawajashikwa na tamaa kwamba msikiti ni wa BAKWATA wauchukue wajimilikishe kibinafsi. Kwa hiyo hilo linatupa faraja kubwa. Uongozi huku ni thabiti kabisa, lakini pia kuna upendo mkubwa baina ya Waislamu wote bila kujali madhehebu madogo madogo. Kwa mfano, siku ambayo tulikuwa na dua kubwa ya mkoa kwa ajili ya kuliombea taifa, kumwombea Mheshimiwa Rais na kuombea mahaji na waliotoka hija, Shehe wa mkoa aliagiza kwamba Waislamu wote tukasali uwanja wa mpira wa Kaitaba. Mwanzoni aliponipa taarifa hizo nilikuwa na mashaka, wote kivipi? Wote watakubali? Nilikuwa sijui pawa yake, lakini kwa kweli wote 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 tulisali Kaitaba na shughuli ilifana sana, dua ilifana sana. Ilikuwa ukitazama ule uwanja wa Kaitaba watu wanavyosali utasema huko labda huko Arafa au Muzdalifa. Allahu Akbar. Jambo lile lilitupa faraja kubwa sana kwa kweli. Mshikamano ule ndio unaotakiwa, na mimi nizidi kumwombea shekhe wetu na wasaidizi wake. Mungu awazidishie afya, awape uhai mrefu, awazidishie nguvu, busara na hekima, na awaongezee riziki inshallah, ili waendelee kutumikia jamii hii ya Waislamu. Lakini pia Waislamu na Wakristo hapa wameshikamana sana. Hakuna jambo ambalo litapangwa la pamoja alafu wengine wakategea. Kwanza huwasikii wakikwaruzana, huwasikii wakigombana, na kwa umoja wao, kwa ushirikiano wao, tangu nimefika nimeona kuna mapenzi makubwa, kuna mshikamano mkubwa baina ya shekhe wetu Shekhe Kichwabuta, baina ya baba askofu wetu Methodius Kilaini, baina ya baba askofu wetu Kesho Mshahara na maaskofu wengine wote wa makanisa mengine. Ushirikiano ni mkubwa sana, na ushirikiano huu ndio umetusaidia mpaka sasa tumekuwa na amani na utulivu mkubwa katika mkoa wetu wa Kagera. Kwa niaba ya serikali na wananchi, nitumie fursa hii kuahidi kwamba tutaendelea kutoa ushirikiano. Tunaendelea kuomba mshikamano na sisi tutawapa ushirikiano wote mnaohitaji wakati wote mtakapohitaji, na pale ambapo mtakapohitaji msaada wetu tuko tayari kusaidia. Tusingependa mkwame katika shughuli zenu zozote za kimaendeleo, na si kwa hapa mjini tu, hata huko kwenye mawilaya mnakotekeleza shughuli zenu mbalimbali za dini. Na hii si kwa BAKWATA tu, Ni kwa madhehebu yote na kwa dini zote. Juzi niliwatembelea jumuiya ya Ansar Sunna, nikaona maendeleo yao na wenyewe wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo tunafarijika kuona sasa taasisi za dini zimeongeza kasi kubwa katika kusaidia maendeleo na kusukuma mbele sekta ya elimu na sekta nyingine za uchumi. Najua hapa kuna ndugu zangu wana Kagera. Wana Kagera wote wanangu, kwa hiyo lazima niwape habari za maendeleo pia. Wageni wetu mliotoka Dar es Salaam, sisi Kagera tumedhamiria kwa dhati kabisa kufanya mageuzi ya kiuchumi. Mkoa huu una fursa nyingi sana sana sana, na nyingi zilikuwa hazijatumika ipasavyo ili kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa mkoa. Kwa hiyo kwa umoja wetu tumekusudia kufanya mageuzi haya makubwa. Kwa hiyo wote kwa pamoja tunasema we love Kagera. Tuna slogan yetu, kila mmoja anasema I love Kagera. Haijalishi unazungumza Kiingereza au Kiswahili, lakini hili ni neno letu la Kihaya, I love Kagera. Na tumeamua kufanya gala dina tarehe 22 Disemba, ambapo sisi serikali tutatoa taarifa ya utekelezaji wa shughuli zetu kwa mwaka wa 2023, lakini pia tutawaeleza tumepanga kufanya nini mwaka wa 2024, na hapo hapo tutabainisha fursa zote ambazo zipo na hazijatumika vizuri, na kwamba sasa tunawakaribisha mzitumie fursa hizo. Hakutakuwa na vikwazo, urasimu, ubabaishaji. Tumeweka timu kabambe, lakini pia tutatangaza na hotline. Kama ajenda yako ni uwekezaji, ukipiga tu hiyo hotline nitakujibu mimi mwenyewe, wala hutapata shida ya kuzungushwa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana mkawaarifu na marafiki zetu wengine wanaotoka Kagera, wao waalike na watu wengine kuja kuwekeza, maana huu mkoa hatuwezi kuuendeleza sisi peke yetu, Wahaya peke yetu haiwezekani, lakini ili wengine waje ni lazima washawishiwe. Nani wa kuwashawishi? Ni sisi tunaotoka huku, tunaojua mazuri ya huku. Karibuni sana, tuungane pamoja kuendeleza mkoa wetu wa Kagera. Asanteni sana.
Wa wilaya tuombe dua yetu, lakini pia tunamwombea na mkuu wa mkoa, naombea na rais wetu.